Na update kutokea Samaria wilayani Manyoni mkoani Singida kuhusu kifo cha ndugu yetu rafiki yetu Mandojo. Hapa nazungumza na moja kati ya malejendari kwenye muziki wa Bongo Flava. Huyu anaitwa Mchizi Mox, mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi na marehemu Mandojo. Mchizi Mox anatueleza hapa jinsi alivyokutana na Mandojo pamoja na Domokaya.
Asante sana, poleni na nyinyi pia kwa sababu mmepungukiwa na content nyingine imeondoka. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa na hapa maudhui kwenye vipindi vyenu ametangulia, kwa hiyo poleni na nyinyi pia. Mandojo ni mtu ambaye ukizungumzia wimbo, nimefanya ngoma mbili na Mandojo na Domokaya. Wimbo wa kwanza baada ya sasa wateule sisi kuanza kwenda solo, wimbo wa kwanza kufanya mimi kama mimi, ukinitambulisha Mchizi Mox, unaitwa Mambo Vipi. Mambo Vipi chorus ilifanywa na Mandojo pamoja na Domokaya.
Exclusive.
Mandojo na Domokaya ndo walopiga ile chorus ya Mambo Vipi. Lakini ndani yake kulikuwa na Madais pia. Lakini kwenye hiyo hiyo albamu yangu ya kwanza ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Goli la Kwanza, kulikuwa na ngoma nyingine inaitwa Kinyume Nyume. Hii nayo Mandojo na Domokaya walifanya chorus ya huo wimbo wa Kinyume Nyume pia. Kwa hiyo ni msanii au wasanii ambao nimekuwa nikifanya nao kazi mara kwa mara, ukiachana na zile ambazo tu zimerekodi, kuna zingine ambazo tulirekodi hazijatoka. Kama tuna wimbo mimi na Mandojo peke yake unaitwa Mabawa, kufanikiwa kutoka, lakini ni wimbo ambao tuliurekodi ukapotea studio kwa bahati mbaya. Lakini pia tumekuwa tukikutana mara nyingi kwenye viringe vyetu vya mitaa na mazoezi. Kwa hiyo tumekuwa tukipractice pamoja mara nyingi sana. Naam, kwa hiyo ni rafiki wa maisha, lakini pia ni rafiki wa sanaa ambao mimi na wao chemistry yetu ilikuwa inaendana vizuri sana na feelings zetu zilikuwa zinashikana. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya kitu kinakuwa kitu.
Right. Ndojo.
Sasa uzuri ni kwamba Mandojo ameondoka, alafu ameacha sauti, ameacha hivyo vitu unavyovisema. Kwa hiyo hivyo vitu unavyovisema ndio vitawafundisha wao nini cha kufanya kwa endapo ataamua kuwa inspired na muziki wa Mandojo na Domokaya au muziki wa Mandojo peke yake, wanaweza kuwa inspired kwa sababu ulikuwa ni muziki mzuri na ni muziki ambao umeburudisha baba zao, mama zao, kaka zao, dada zao, na umeisogeza hii Bongo Flava hapa ilipo sasa hivi, wakiwa ni wanamuziki wenye aina tofauti na vile ambavyo sisi wengine tulikuwa tunafanya. Walikuja na kitu chao tofauti kabisa, na kitu kikapendwa, na kitu kikatembea, na kitu kikaenda duniani, na wakaweza kufanya show ndani na nje ya nchi, na wakawa watu maarufu, na mpaka leo unaona anaweza kuenziwa mpaka na viongozi wa serikali na wasanii wakubwa pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya kitu kikubwa sana kwenye sanaa yetu, haswa muziki wetu wa Bongo Flava. Some moment ziko nyingi, zipo nyingi, sometimes unakuwa unashindwa kuelezea ipi ni hii itangulie, ipi isitangulie, lakini ni watu ambao walipokuja Dar es Salaam wakiwa na Promise na P-Funk, sehemu ambayo walikuwa wakishinda au wakija kusikilizia Promise zao kwa P-Funk ilikuwa kwenye maskani yetu. Maskani yetu iliitwa Graveyard, Makumbusho pale, si watu wa makumbusho. Kwa Graveyard ndio sehemu ambayo wao walikuwa wakija kupumzika, kusikilizia appointment yao studio, lakini pia kufanya mazoezi, lakini pia kufuata wanamuziki wenzao ambao tulikupo tunashinda pale ikiwa kama maskani yetu. Kwa hiyo bond yetu na connection zetu zilianzia hapo.
Right.
Yeah.
Mimi natoka.
Sasa ndo kitu wanachotakiwa wa support, kwa sababu unajua hata wao wenyewe wamekuwa ni watu ambao tukiwa mtaani huku wanatushauri kuwa na vitu vingine vya kufanya. Kuna yale mawazo yetu, lakini na wao pia wamekuwa ni washauri wa kuwa bwana da, ukifanya na kitu fulani kutoka na jina lako inaweza ikawa kitu fulani, umeelewa? Kwa hiyo wanabidi waendelee na support. Unajua kila kitu kinavyoanza kinaanza taratibu taratibu. Kwa hiyo nadhani tutafika na tutafika kwenye sehemu kubwa sana, kwa sababu mtu kama mimi ni designer mkali, unaweza kuona hii hapa nimedesign mwenyewe. Moxie. Hapa chini kuna maana ya Moxie ikiwa inamaanisha courage, energy and determination.
Na hii nguo unaiona ni designed by Tycoon Ali mwenyewe. Ukiangalia hata lebo huku inakuonyesha hivyo.
Tycoon yale.
Umenielewa? Tycoon Ali ambaye ndio jina langu halisi hilo. Umenielewa bwana? Yeah, kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviweza na tunaweza kuvifanya kwa viwango vikubwa sana. Instead of kwenda kuvaa mdosho, yani unatoaje pesa halali au pesa halisi kwenda kununua bidhaa bandia? Cheni cheni manguo ya Kichina China, pigeni pigeni misele kwenye manguo ya washikaji zenu, tuungeni mkono na sisi tuishi tunavyoishi vizuri ndio inavyoishi Tanzania vizuri. Umeelewa bwana? Tunakuwa proud na wasanii wetu, watu wanakuwa watishiki, wanayaweza, umeelewa bwana? Hata wanakuwa wanaweza kucompete na wasanii wengine ambao tunawaona na kuwasifia kila siku kwenye mamidia yao kwamba wamenunua ndege, wamenunua sijui jumba kali, sijui wamenunua nini, wale kwa sababu wanakuwa wako supported na ndugu zao. Kwa hiyo na sisi mkitusupport vya kutosha kwa kununua bidhaa zetu, albums, hizi merchandise kama mnavyoona, makapelo, manini, sanaa zetu zote. Tunafika, tunafika, tunafika. Tanzania ina watu wengi sana, takriban milioni ngapi sasa hivi? Yes, tunafika milioni 60. Sasa mimi nikipata hela ya watu hata milioni 7, 8, 9, 10, 15, 20, sinaishi vizuri, sina uwezo kwa ajili tena Watanzania wenzangu, kwa sababu hivi umeona hizi t-shirt hizi, manake kuna watu wameajiriwa hizi kuprint, kuuza, kufanya nini, kusupply, kufanya nini. Kwa hiyo tunaweza kutanua tena wigo wa ajira kwa watu wengine. Naam. Kwanza nianze kusema kwamba kwa kitu kwamba sijui ratiba zao zilizowakwamisha wao kutofika hapa, lakini pia sisi unaotuona hapa mara nyingi sisi wasanii wale tumekuzwa na upendo. Upendo ndio kilikuwa kitu cha kwanza kwenye maisha yetu, na ndio maana unaweza kuona sio maskani nilokuambia graveyard imepokea wasanii wengi sana kutoka nje ya Dar es Salaam. Umenielewa? Kwa sababu ya upendo tumepokea pale kina Mandojo, hawa kina Joh Makini, hawa kina Fid Q, umenielewa bwana? Tumepokea watu wengi sana, lakini pia tumepokea kipindi kile wakala mashaka wa Kenya, kina Nazizi, ushanielewa bwana, K South wale kina Jerry Dubi Bambu, umenielewa bwana? Tumpokea watu wengi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa upendo kwanza. Tulikuwa tunapenda tunachokifanya na tulikuwa tukimuona mtu mwingine anafanya tunafurahia, kwa sababu tunaona wigo wetu unatanuka, tunakuwa wengi na hatimaye tunapush, tukiwa wengi jambo linaweza kufanyika likawa. Na kweli tukawa tunaongezeka, tunasapotiana, tumekuwa wengi, tukapush jambo likawa, mpaka sasa hivi imekuwa ajira kwa vijana wengi sana nchini Tanzania, kiasi kwamba mpaka wamekuwa branding zimekuwa nyingi, vijana mituno naye sometimes inakuwa mingi. Watu hawataki hata kukanyaga chini, wanataka watembee juu juu, wanaogopa mavumbi ya Manyoni sometimes nini, wanaona nikienda Manyoni kalikiti itachafuka nini, umenielewa bwana, wigi litapeperuka. Si unajua siku hizi wana manywele yao ya bandia wanasukaga, wanaogopa yale manywele yao ya bandia yatachafuka wakija Manyoni. Lakini wahuni kama hivi unaona dundo limechafuka nini na fresh, hatuone hatari wala ni vumbi kali nini, lakini kikubwa ni kwa ajili ya upendo aliokuwa nao mwenetu kwetu, na sisi upendo huu tunamrudishia katika siku yake ya mwisho.
Shukrani sana.
Shukrani sana.